Kampuni za Sportpesa na Betin zimeamua kusitisha biashara zao nchini Kenya, wakilalamikia mazingira magumu yakiwemo ushuru unaotozwa na serikali. Mwanahabari wetu Leila Mohamed amezungumza na baadhi ya walioshiriki biashara hiyo na huyu hapa na maelezo zaidi.
Huku serikali ikisimama kidete kuhusiana na uamuzi wake wa kudhibiti sekta ya kamari nchini, kampuni hizi mbili zimeamua kujiondoa nchini, lakini wanaofanya kazi au wanaotegemea huduma hizi wanasema kwamba wataathirika pakubwa.
Unapotaka kufungua wavuti wa Sportpesa unakumbana na ujumbe kuwa ukurasa huo haipatikani. Hata hivyo, wavuti mwingine wenye maelezo kuhusu kampuni hiyo unapatikana. Hali ni ile ile katika wavuti wa Betin. Maduka ya Betin mjini yamefungwa. Wamiliki waliokataa turekodi mazungumzo wametueleza kuwa kwa mwezi mmoja sasa hawajapata leseni na hivyo wamelazimika kufunga biashara. Wale waliofungua maduka wanasema kwamba wanatumia huduma za kampuni nyingine wakitarajia kubadili kuandika mikataba mipya na kampuni tofauti. Ronald Karauri amelalamikia ushuru wa asilimia 20 wakisema kwamba serikali haielewi jinsi biashara ya kamari inavyopata mapato yake. Betin imewaeleza wafanyikazi wake kuwa barua waliotumiwa ni ila ya kuwaachisha kazi kwa kuwa shughuli zilisimama tangu Julai na kufikia Oktoba 31 hakutakuwa tena na huduma za Betin Kenya.
What the government has done by stopping the betting companies, for example, Sportpesa, I felt very much touched. Reason being, a club like Gor failing to travel to places like Nigeria just because they are lacking funds, I really feel bad.
Sisi kama wawekezaji tutaumia sana.
Wakenya wengine wanakuwa wadhaifu kwa kuishi, wanakuwa tu wakifikiria Sportpesa peke yake badala ya kufanya bidii maishani mwao.
Leila Mohamed, NTV.